Ephesians chapter 5, 22 to 33.
Yeah. Yes.
Wives, be subject to your own husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, himself being the savior of the body. But as the church is subject to Christ, we all but as church is subject to Christ, so also wives should be subject to their husbands in everything, in everything. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her, so that he might sanctify the church, having cleansed her by the washing of water with the word, so that he might present the church to himself in glorious splendor, without spot or wrinkle or any such thing, but that she would be holy and blameless. Even so, husbands should and are morally obligated to love their own wives as their being bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own body, but he nourishes and protects and cherishes it, just as Christ does the church. But because we are members of his body, for this reason, a man shall leave his father and his mother and shall be joined to his wife, and the two shall become one flesh. One, this mystery is great, but I'm speaking with references Christ and the church. However, each man among you is to love his wife as his own self, and the wife that must she respect, delight and delight in her husband.
Amen.
Amen.
Amen. Ninasoma Waefeso 5 mstari wake wa 22 hadi 23, anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake wao nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu, kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaha. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu yeyote asamani, hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali ulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstai mumewe. Amena. Tunakushukuru Mungu Yesu Kristo ishima alipa juu kwa yale makuu ambayo umetuandikia katika mwongozo, yani Biblia yako Yesu Kristo. Ni ya ajabu, ni makuu jinsi ulivyotumia mtumishi wako Paulo, ulitumikisha kwa viwango vya juu ili na sisi tupate kubarikiwa na kuongozwa katika yale Bwana uliyokusudia sisi kuyajua. Na siku ya leo tumeshukuru kwa siku yetu ya tatu kwa ajili ya ndoa. Tunasema asante kwa sababu yote hatuyawezi kwa nguvu zetu, bali ni wewe Mungu uwezaye. Tukaribisha Kristo upate kulihubiri neno lako, lolote la giza na lishindwe. Nakemea nguvu za mashetani, nguvu za kishetani zote ziteketee, nguvu za kigiza za kufunga akili za watu zigoete tusipate kujua na kuelewa maandiko.
Vyote na vichoma na moto wa Kristo. Naomba wewe Yesu na Roho wako Mtakatifu mtamalaki hapa, malaika wako akalifundisha neno lako katika jina lako Yesu Kristo, amena. Leo tumefika siku yetu ya tatu, na leo ni siku ambayo hatutakuwa na muda sana katika somo, lakini tutakuwa na muda sana katika maombi. Kwa maana ni siku ya tatu, ni lazima tuombe Mungu atupatie nguvu kwa yale yote ambayo tumejifunza. Na baada ya hapo kuna baki wiki mbili na tumalize kipindi chetu. Baada after next week, the following week tunamaliza. Basi kitabu hichi ambacho tunatoka kukisoma, aliyekiandika kitabu hicho anaita mtume mfungwa wa Yesu Kristo Paulo. Anajiita yeye ni mfungwa wa Kristo kwa sababu alijitoa yeye, yani alijitoa yeye mzima, hakuacha chochote. Wengine wanajitoa kwa Kristo, wanaacha nguo wa kulia ndani, nguo wa kushoto wanauacha nje. Lakini Paulo alipojitoa na wakati alipokuwa anatumikia Mungu hakuangalia nyuma, yeye alizidi kusonga. Ndio maana katika nyaraka zake anamwambia kwa Timotheo, mimi napiga injili ilivyo, napiga ngumi si kama na apigaye hewa, anapiga ili baada ya kuhubiri yeye asiwe mtu wa kukataliwa. Paulo huyu aligeuka la hali ya juu na Mungu akaonekana kwa Paulo kwa hali ya juu, kwa hali ya juu. Kiangalia anaoandika vitabu katika Biblia ama Agano Jipya, unamwona Paulo ni wa kwanza. Kwa mitume wote Paulo ni wa kwanza. Alienda mbali sana katika kuandika, aliandika sana na alienda mbali sana katika kuongoza familia, katika kuongoza na kanisa. Alitaka kuweka kila kitu kiwe na nafasi yake. Hapa wakati tunatoka kusoma akasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mke kumtii mme wake kama vile unavyomtii Yesu Kristo. Ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Ewe mke, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani? Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Paulo analeta utofauti kati ya familia na kati ya familia na kanisa. Kwa wanawake wanaambiwa watii, muwatii waume kama vile unavyomtii Bwana wako ambaye ni Yesu Kristo. Umtii mme kama vile unavyofanya nini? Unavyomtii Bwana wako ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Akashuka hapa chini mstari wa 23 akasema, kwa maana nini? Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Na sasa Paulo akasema muwatii waume zenu kama vile kumtii mume nani? Bwana Yesu Kristo. Kwa nini Paulo tumtii wanawake wawatii waume zao? Wawatii waume zao kwa sababu mume ndiye kichwa cha nyumba. Unapokuwa wewe ni mwanamke, elewa ya kwamba wewe ni kiwiliwili tu. Unapoolewa ujue umeingia katika eneo ya kichwa. Ujijue mimi ni si kichwa na siwezi nikatawala kichwa. Hakuna siku kichwa kitatawaliwa na kiwiliwili, hapana. Lakini kichwa ndo kinaongoza mwili nzima. Angali kikigeuka hivi, mtu anageuka huko. Kikiwaza hiki, mtu anaenda huko. Sasa mwanamume anawekwa kuwa kichwa cha nyumba na amepewa nafasi ya mwanamke ya kutii mme, na mfano ukatolewa kama vile sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tunavyoweza kumtii Kristo ambaye ni Bwana wetu. Mstari wake wa 24 akasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Katika kila jambo. Mume awe maskini, unalazimika kumtii mme hata kama ni maskini. Mme awe mlevi, unalazimika kumtii mme hata kama ni maskini. Mme awe mchawi, unalazimika kumtii mme hata kama ni maskini. Mme amekutusi, unalazimika kutii mme hata kama amekutusi. Katika kila jambo. Mbona mme wangu miaka miwili hii anaumwa, na katika kila jambo umtii. Mme wangu miaka 5 hatumiki kazi, katika kila jambo umtii. Mme wangu ni mzungu na mimi ni Mwafrika, katika kila jambo umtii. Mme wangu ni Mwarabu na mimi ni mzungu, katika kila jambo umtii.
Umtii mume wako. Ndiyo nafasi ya mwanamke katika ndoa aliyopewa na Mungu hapa, ya kwamba wewe ni kazi yako wewe mwanamke ni kuhakikisha unamtii huyu ambaye ni kichwa, kama vile Kristo anasema hapa hivi. Lakini kama vile kanisa limtiivyo linavyomtii Kristo. Kanisa, kwa nini tumekuja hapa every day, kila Sunday tunakuja hapa? Tunakuja hapa kwa sababu tunajua kuna Bwana tunayemwabudu ambaye ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo akifika hapa akituambia amen, sisi tunasema amen. Tunatii sauti ya Yesu Kristo. Akisema muda wa kuomba umefika, sote tunapiga magoti, tunatii sauti ya Yesu Kristo. Akisema muda wa kutoa sadaka na zaka umefika, tunapiga magoti na kutoa sadaka na zaka kwa Yesu Kristo na kulia wakati tunaomba na kuwekeza mahitaji yetu yote kwa Yesu Kristo, kwa sababu sisi kanisa bila huyo Yesu Kristo hatuna lolote, hatuwezi. Huyo mwanamke sasa bila huyo mwanamume hauwezi. Taonekana kana kwamba unaweza, lakini huwezi kabisa kulingana na maandiko. Sasa kama vile kanisa linavyomtii Yesu Kristo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo, ndiyo mwanamke amewekewa nafasi yake katika kanisa, katika familia, katika ndoa, ya kwamba jishushe kwa mme, tii mme wako katika kila jambo. Tunatii Yesu Kristo katika kila jambo. Ana tunalazimika kufunga siku mbili tatu bila kula, jambo hilo tunamtii Yesu Kristo. Hawe na sisi asiondoke. Hivyo hivyo analazimika mwanamke. 23 na 5 akasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Pakaja kitu cha kupenda wake zenu kwa upande wa wanaume. Nafasi ya mwanamume nayo ikaja kutoka kwa Mtume Paulo inayotuambia ya kwamba wapendeni waume zenu. Wapendeni waume zenu, wake zenu samahani. Unapooa wewe kama mwanamke, mwanamume, una nafasi ya kuhakikisha unaonyesha upendo kwa mke wako. Unapoolewa wewe kama mwanamke, una nafasi ya kuhakikisha unaonyesha utii mbele za mume wako, ya mume wako. Tofauti na hayo, wewe mwanamke ukitaka sasa uanze kuwa kama kichwa, umgeuze mwanamume kuwa kiwiliwili, niseme hivyo kwa mfano, unaenda pembeni, unaenda kitofu kinyume ama tofauti na ndoa, na hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwa maana karibia 97% ya wanaume wote waliumbwa hivyo ya kwamba wao watatawala katika ndoa. Sasa ukileta wewe mtawale, ugomvi unaanzia hapo. Divorce wanavyosema wao wa lawyer wanasema divorce inaanzia hapo. Huyu ananyanyasika, huyu ananyanyasa, huyu ananyanyasika, huyu ananyanyasa. Lakini chanzo ni mwanamke hakutaka kukaa katika nafasi yake na mwanamume hakuweza kukaa katika nafasi yake. Nafasi ya kwanza kwa mwanamume ni kupenda, nafasi ya kwanza kwa mwanamke ni kutii mme. Hiyo ndio ndoa ya Kikristo. Zingine zinazoleta haki sawa, unaweza ukaongea unavyotaka kwa mme, unaweza ukasitaki mme kwa sababu amekula dola 20, dola 300 bila wewe kujua. Hizo ni haki zenu, lakini tunaongelea haki za Mungu na msingi wa Mungu katika ndoa. Pawepo na utiifu kutoka kwa mke, pawepo na upendo kutoka kwa mme. Mme naye akaambiliwa, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Sote tulijua kuja kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake na hadi kufa kwake, yote hayo yalitendeka kwa sababu ya kanisa liwepo duniani lipate kuokoa wengine waende mbinguni. Akajishusha, akajinyenyekea kwa upendo wa hali ya juu, akakubali kufa, akakubali kutemewa mate, akakubali kudharauliwa, akakubali kutukanwa, akakubali kila neno la uchafu aliloliambiwa. Wengine walimuita anatumia pepo, wengine wanamuita yeye ni kichaa, wengine walimuita hajasoma, wengine walimuita tunajua wewe mtoto wa Yusufu, wengine walidharau, lakini yote upendo wa Yesu Kristo ulikuwa kwa ajili ya kanisa, akautoa mwili wake. Na wewe mwanamume, ndivyo unavyolazimika kwa mke kujitoa kwa ajili ya mke wako, kujionyesha na kama ya kwamba wewe ni mwanamume katika nyumba. Ukafanya nini? Ukaonyesha upendo kwa kujitoa kila kitu.
Uprovide kila ambacho kinahitajika katika familia. Tunataka kulipa rent, uprovide rent kama mwanaume. Tunataka kununua gari, uprovide gari kama mwanamume. Lakini mbona sina hela? Make sure unazitafuta. Make sure unazitafuta. Upendo uonekane kwa mme uliokuwa wa hali ya juu, ambao unawekwa upendo wa kanisa wa Yesu Kristo kwa kanisa. 26 akatuambia ili huyu Yesu alipokufa, alipojitoa mwili wake, alijitoa kwa kanisa ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujitwalia kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kazi ya Yesu Kristo kulitakasa kanisa kwa ajili ya neno, kuhakikisha kanisa lake linapata neno kama chakula ambacho kitaweza kufikisha mtu mbinguni. Kanisa ama ndoa ya mwanamume, mwanaume analazimika kuhakikisha ndoa yake inalelewa katika misingi ya neno. Ndoa ikienda tofauti ama kinyume na misingi ya neno, hiyo ni ndoa bandia. Unapoolewa uhakikishe ndoa inajengwa katika neno. Unapoishi katika ndoa mme mke, muhakikishe neno ndilo linalowazunguka ili nyote mpate kuvuka mkienda Yordani, ng'ambo ya Yordani. Tofauti na hivyo, ndoa bila hofu ya Mungu, ndoa bila neno la Mungu, watu wanaishi kama nyama. Mwanamume anakuja saa 5 na anafika huko analewa, mwingine anakuja saa 7 anafika huko anafanya anavyotaka, lakini kwa sababu kila mtu ni mfalme katika ndoa na nini, neno limekosekana. Lakini Yesu ili aweze kulijenga kanisa alihakikisha neno linakaa, na kama vile mwanaume umewekwa katika mfano wa Kristo, naye Yesu akalijenga neno kwa kanisa kwa neno. Mwanaume anahitaji kanisa ni ndoa ama familia ihakikishe imepata chakula cha neno ili wote wamjue Mungu. 27 akasema na 7 na 8 samani, hivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe ujipenda mwenyewe, maana hakuna anaye uchukia mwili wake popote, hakuna. Huu mwili wetu huu tunauvisha, tunaupatia nguvu na nini, chakula, tunaotafuta maperfume ili tunukie vizuri, mavazi ya expensive, mavazi ya kawaida tunanunua, chakula, nyama, nguruwe, nini tunanunua ili tulishe tu mwili. Na mwili huu nao tunaohangaikia hivi ni mwili tu wa kupita. Au huo mwili hautadumu. Huu mwili hautadumu, no, no, no. Huu mwili yani kutoka hapa baada ya siku ngapi huko sijui linaloweza kutokea kwangu, kama ni kufa, kama ni nini. Na nikifa ni kutupwa tu katika kaburi na oza. Lakini huu tu sisi kama kwa sababu tunaupenda, hata kama tunajua ni mwili ambao utapita, kwa sababu tunaupenda mwili wetu, tunaulisha, tunausafisha, tunauogesha, tunaunywesha, tunanunua juisi, tunaulisha mwili, tunanunua perfume, tunanunua vitu vizuri kwa ajili mwili upate kuwa salama. Vivyo hivyo anayependa mke na afanye hivyo. Ukimpenda mke umpende kama unavyojipenda mwili wako. Ukimchafua uchafuke wewe. Ukipendeza apendeze na yeye. Ukipata apate na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi acha tuangalie nafasi nyingine. Kama leo nimesema tutachukua muda sana, tutaingia kwenye maombi sana. Nafasi nyingine, Genesis chapter 3 verse 16. Mwanzo 3 mstari wa 16.
Genesis chapter 3 verse 16.
Yeah.
To the woman he said, I will greatly multiply your pain in childbirth. In pain you will give birth to children. Yet your desire and longing will be for your husband, and he will rule over you and be responsible for you.
Amen. Unaona eh? Hapa ni wakati hawa jamaa hawa na Adamu wameshaasi, wameanguka. Mungu akaanza kuja kuamua kama kwa laana na kumwambia jinsi mwanamke atakavyokuwa, jinsi mwanamume atakavyokuwa, na jinsi nyoka itakavyokuwa, na jinsi ardhi itakavyokuwa. Lakini hapa tunasoma kwa upande wa mwanamke. Mungu akamwambia hivi baada ya anguko lao, Baada ya kuasi kwao, akamwambia mwanamke, hakika na kuzidishia uchungu wako. Uchungu wa mwanamke ukafanya nini? Ukapandishwa kutoka 0 to 100%. Na kuzaa kwako kutakuwa kwa utungu, utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Sisi tutaangalia tamaa yako itakuwa kwa mumewe. Tamaa ya mtu binafsi ni hali ya kutamani kupata kitu fulani. Ninapokuwa natamani kupata gari, ninapokuwa natamani kupata nyumba, ninapokuwa natamani kupata vazi fulani, ninapokuwa natamani natamani kupata chakula, naanza kuhangaika, nitapata hivyo vyote wapi? Mwanamke yeye akaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mmewe. Tamaa ya nani? Ya mwanamke itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Nafasi hii, ukiolewa na kukataa kutawaliwa na mwanamume, unaenda kinyume na Biblia. Demokrasi, demokrasia, mimi nawaita wa demon, wa demokrasi wanakuambia si sahihi mwanamke kuwa hivyo. Tuko haki sawa katika Australia. Australia tunaanza wanawake, kisha watoto, kisha mbwa, kisha wanaume huko nyuma. Biblia inatuambia ya kwamba tamaa yako yote, mahitaji yako utakayohitaji kwako yaonekane, uyapeleke kwa mme, sio umeolewa alafu unasema mme wangu hana hela, sasa tamaa yangu itawekeza nje ya ndoa. Umeenda kinyume na ndoa. Mme wangu hana hiki na tamaa yangu miko na tamaa ya kupata fulani kitu fulani, nikimwomba hanipi, nitafanya ninavyotaka. Tamaa yako umeenda kinyume na ndoa, na tamaa ya mwili wako kwa mme wako yote. Kwa hiyo ukisema mimi tamaa hii naona mume wangu ameshazeeka, nitatafuta mwingine mwanamke mwanamume wa nje atakayekuwa naenda huko kazini, natoka huko alafu nakuja kulala huko na rizika. Ni sawa, lakini Mungu atakuhukumu, kwa maana anakuambia na tamaa yako yote ya mwili wako umpeleke mume wako, na tamaa yako yote ya mahitaji yako sitoke na kwanza kutafuta vingine kwa mtu mwingine, na wewe kuna mume akikosa tulia. Ni tamaa yako yote itakuwa kwa mmeo na yeye atakumiliki. Nafasi ya mwanamke, ukikataa kukaa katika hiyo nafasi katika ndoa, utakuwa kama misera mingine. Anatoka hapa anaenda kule, anatoka hapa anaenda kule. Anasema demokrasi, wale waloya wanakuita, haki ya wanawake inakuita, wao wanapokea hela kutoka serikali, wewe unakaa mitaani huko unahangaika. Wewe ni nini? Tunatetea kesi yako, ndio wanafanya. Wao wanakaa kutetea kesi yako, wanapigwa hela na serikali kila mwezi ama kila baada ya mwezi ama kila baada ya mwaka, wanapokea ile small business, wanapata zile hela funds kutoka kwa serikali, kwa sababu wewe umeacha mme. Wewe kwake kule ofisi inazidi kukua, kwa sababu wewe unaacha mke, ofisi ya hao inazidi kupata pesa. Wao wananunua vyakula kwa watoto wao, wao wananunua vyakula kwa wake zao, kwa waume zao, lakini wewe unasema nataka haki sawa, nataka sawa. Huyo anayekuambia haki sawa, yeye ana mme, yeye ana mke. Kwa nini akwambie wewe utoke katika ndoa kwa sababu eti mme anataka kukutawala? Biblia inatuambia nini hapo? Yote tunayoyaona katika dunia huko yanaenda kinyume na msingi wa Mungu katika ndoa. Na atakayejinua na kufuata hayo kwa sababu ya Australia, Amerika, na yeye atakuwa anahukumiwa kulingana na maandiko haya, hata kama yuko katika kanisa. Anatoa milioni 50 kwa zaka siku moja tu, milioni 50 mchungaji. Mchungaji atachukua na nyumba, ananunua manyumba, anajenga magari, ananunua magari, anajenga makanisa, lakini wewe roho yako itaenda kuzimu, maana hapa hapa Mungu atakusomea, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Ukakataa kutawaliwa, ukataka kuishi kivyako. Ukiangalia wanawake wengi wanaojikuta wanaingia katika mambo ya lesbian, ndiyo spirit ya kishetani inawaingia hii, kukataa kutawaliwa na mwanamume, kujiona na wao ni vichwa katika nyumba, wanaanza kuona na wao wanaweza wakaoa.
Spirit ya ugei ndio hivyo inamshusha mwanamume kufanya nini? Kujiona yeye astahili kutawala. Anajikuta anaona yeye anastahili kuwa mwanamke. Leo lesbian inakuja kumweka mwanamke kukataa kutawaliwa na kutaka yeye atawale au mwanamume. Ndio hivyo, ni mapepo tu. Yote ni mapepo, mashetani. Lakini kwetu tunaangalia Mungu anatuambia tushije. Mke mtii mme, mme mpeni mke, mke kubali kutawaliwa na tamaa yako yote iwe kwa mme wako. Unaingia katika ndoa hiyo na mbingu unaipasua kwa ajili umeishi sawa na mme wako. Next wa Dadule. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy
Yes.
6, chapter 6, verse 6 to 7.
Yes.
These words which I am commanding you today shall be on your heart and mind. You shall teach them diligently to your children, and shall speak of them when you sit in your house, and when you walk on the road, and when you lie down and get up. Amen.
Amina. Nitasoma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi 7, anasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe utawafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena katika, na uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati. Musa anaambia wa taifa la Israeli kuhusu nini? Kuhusu neno Torati, ili neno la Mungu. Anaambia maneno haya ya wapi? Ya Biblia, yaliyokuwa katika Biblia, Torati. Unalazimika kama mzazi, sivyo? Kama mzazi kuhakikisha unamfundisha mtoto wako. Unaolewa katika ndoa, unakubali kutawaliwa? Ndiyo, nitakubali kutawaliwa. Unakubali kutawaliwa, mume anakutawala, unamtii mume wako, mnaishi na furaha na amani, wewe na mume wako. Ghafla baada ya mwezi, miezi miwili mitatu, mwaka, mnapata mtoto. Huyu mtoto mnamwacha nje, ninyi mnakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe, amen. Mtoto anazidi kukua miaka 10. Bwana Yesu asifiwe, amen. Mtoto miaka 20. Bwana Yesu asifiwe, amen. Miaka 25 ajui neno. Na ninyi wazazi mnakuja kanisani. Na ninyi wazazi mnakuja kusema amen na zaka mnatoa. Kwa sababu umeshindwa kumfundisha mtoto wako neno la Mungu katika familia yako. Hey, Mungu atakuhukumu kupitia hapa. Nataka niende polepole leo. Kwa sababu umeshindwa kufundisha huyu ana neno, Mungu atakuhukumu ili uwe mzazi mzuri ama baba mama mzuri katika familia. Unapopata watoto na wao uhakikishe wanajua hivi. Kitu kikubwa cha kuachia watoto wako ni vitu viwili katika dunia. Cha kwanza elimu ya shule. Cha pili elimu cha zamani, ya kwanza elimu hii, ya pili elimu ya shule. Ukimwachia hivyo vitu viwili unashinda kila kitu. Hata kama haujamwachia nyumba, anakuwa na uwezo wa kununua nyumba kwa sababu anayo elimu. Hata kama haujamwachia gari, hata kama anajua jinsi gani ya kuenea, kuingia na kutoka katika dunia kwa sababu anamjua Mungu. Sasa wazazi wengi wanakuwa wao ndio wako kanisani, watoto wako mitaani. Watoto wanakuwa hawana malezi ya kuliogopa neno la Kristo, ya kuliogopa jina la Kristo, ya kwamba hivi ninavyoishi naweza nikafanya nini, naweza nikaenda kinyume na neno, hivi ninavyoishi naweza. Anaishi kama anavyotaka na anaongea kama anavyotaka, hakuna sheria inayokamata. Failures zimetoka wapi? Kwa wazazi. Wazungu wamefeli hapo. Australia, niseme tu Australia wazazi wamefeli, Amerika wazazi wamefeli, Ulaya wazazi wamefeli, Asia wazazi wamefeli.
Na baadhi ya Waafrika, wazazi kule Afrika wamefeli. Wameshindwa kufundisha watoto neno. Wameshindwa kuwafundisha watoto neno. Watoto wamepewa masimu, watoto wamepewa malaptop, watoto wamepewa madesktop kwenye mavyumba vyao. Wanasema tuko katika dunia iliyoendelea. Tuko katika maisha ya Australia, tumeendelea jamani. Watoto wamekaa na masimu kwenye online, kwenye vyumba vyao, malaptop kwenye mavyumba vyao, wanavyoangalia wanachukua elimu ingine ambayo si neno. Na Mungu anasema maneno haya wewe kama mzazi uyafundishe watoto wako, ili watoto wako watakapokuwa na akili wasiende mbali na Bwana. Watajua kumbukumbu yetu inatuambia nini, watajua Waefeso wanatuambia nini, watajua. Haleluya! Wazazi sasa wanakataa, wanaweka laptop kulea watoto wao. Wazazi wanafanya nini? Wanawapatia watoto kulelewa na masimu. Mtoto sasa anaangalia simu, anaona jinsi ya kufanya mapenzi mtoto wa miaka 3, anaangalia jinsi ya kufanya mapenzi mtoto wa miaka 5, alishajua kila kitu, amekufa. Yeye kufika miaka 16, 5 ameshakuwa malaya tayari. Muuaji wa mtoto ni mama, ni baba ambaye ameenda kinyume na neno la kufundisha watoto wake. Mtoto anaangalia na kesha online, anaangalia jinsi ya kuua mtu na kisu, anaangalia jinsi ya kuua mtu na bunduki. Anapokuwa amejitambua, ananunua bunduki, amepata kisu, ataanza kuua. Kisha tunaanza kulaumu watoto katika mitaa ya kwamba mabunduki yanauana sana, visu vinauana sana. Waliofeli ni government, waliofeli ni serikali ya Australia, ambao wamefeli kila wakati kuwalelea watoto kama mayai. Toto sio yai, kwa sababu wanalelewa kama mayai, ndio maana wamefika hatua ya kutembea na visu mitaani na kuua. Hawana hofu wala elimu ya Mungu hawana. Feli imetoka kwa serikali, feli imetoka kwa wazazi. Maneno haya wewe uliokuwa hapa, hakikisha unafundisha mtoto wako neno. Mtoto wako alelewe katika misingi ya neno, nawe hautajuta baadaye, utafurahia kuzaa. Wengi wamezaa watoto watano, lakini leo wako jela watatu, kwa sababu walilelewa vibaya. Wengi wamezaa watoto watatu na leo wameshauana, wamefungwa. Leo wameshaua wazazi wao kwa sababu hawakulelewa sawa sawa. Maneno haya nakwambia yasitoke katika kinywa chako, uwafundishe watoto wako kila ulalapo, utembeapo, uingiapo, hakikisha neno hili la Torati unaliongoza. Yoshua naye aliambiwa hivyo, ili uweze kufanikisha. Yoshua, tafakari yote maneno yaliyoandikwa katika kitabu hichi, ufanye sawasawa na maneno yote, nawe utaweza kufanikisha. Ndiyo, yaani kufanikisha kwa dunia, katika maisha, neno likikaa katika familia. Haya yote madivorce ya hovyo ambayo yana claim eti madivorce, tusingekuwa tunayaona kwa sababu tumeenda mbali na Bwana, tumeasi Mungu, tumeheshimu teknolojia, tunaheshimu serikali kushinda Mungu. Mwanadamu amepotea, na mwisho wa siku, si kupotea hapa tu, kuzimu wanashuka hivi, wanaenda walioshindwa kufundisha watoto wao neno. Sisi tuhubiri neno, watoto wote wanaondolewa, nendeni huko. Wanatoa watoto katika kanisa, mnapatia katika midodo kule kule, wanacheza na mashetani, maana aliyekuwa nje huko atakuwa ni pepo. Wanacheza na mashetani nyoka. Bwana Yesu asifiwe, tukae kimya. Hakuna kutoa mtoto asikie hapa, alisikie neno hapa. Wazazi wakashindwa. Watoto wanauana Amerika, watoto wanauana Afrika, watoto wanauana Australia, watoto wanauana kwa sababu hawakufundishwa vizuri kulingana na maandiko ambayo yanatuambia maneno haya. Naanza tena, anasema hivi, na maneno haya ninayokuamuru leo, Musa anasema, yatakuwa katika moyo wako. Wewe mzazi kwanza ndio uko responsible. Neno likae kwanza ndani yako, utafundisha usilolijua? No, neno likae ndani yako. Ndio maana tulianza kuangalia msingi wa ndoa halali.
Katika Mwanzo ametuambia mambo makubwa. Katika Waefeso ameweka mwanamke katika eneo yake ya utiifu kama vile Kristo anavyolitii, kanisa anavyotii Kristo. Katika wanaume wa Efeso akatwambia kama vile mwanaume anavyotii, kama vile Kristo anavyopenda, anavyolipenda kanisa. Kila mtu akapewa nafasi yake. Neno hilo linalosema hivi, tukiondosha hiyo neno hilo likitoka, sisi wazazi tumeanza kwanza kufeli. Na kwa sababu wazazi wameanza kufeli kwa neno alimo kwa wazazi, wazazi wanatembea vifua wazi mitaani, watoto wanatembea vifua wazi mitaani, wazazi migongo wazi mitaani, watoto migongo wazi mitaani, wazazi makalio wazi mitaani, kukaa uchi kwenye la bichi, unaenda na mtoto wako uliyezaa kukaa naye kwenye chupi, eti tumeendelea, tuko Australia. Maneno yako kwa wazazi, unawaona ni wazungu wameendelea, wamekufa, hawana lolote. Mezaa mtoto na kuvua nguo yako kwenye beach, mnakaa uchi na mtoto. Nyumbani kwenye kwenu kuko pool, mnavua mavazi, mnaanza kuogelea na watoto, eti tuko tunaendelea. Haya ni mashetani. Musiyakubali, ni mapepo yanayojigeuza. Musikubali sheria na maendeleo ya namna hiyo, ni mapepo tupu. Mzazi akishindwa sasa kukosa neno hili, hataweza kumfundisha mtoto. Na Biblia inasema mstari wa 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Sasa kama wazazi hawaendi makanisani, tuko wachache hapa. Angalia mitaani, eneo ya kusuka nywele wako wengi wazazi. Angalia eneo ya chakula, McDonald's, Hungry Jack, KFC, wako wengi wazazi. Angalia soko, wanaenda tu kutembea tembea, wako wengi wazazi. Wanaenda, angalia kwenye beach ile, wako uchi na watoto wao wazazi. Watafundisha nini? Hiyo ni ndoa. Ni mfano wa ndoa mbele za Mungu, lakini imekufa. Ndoa halali inajengwa kwa neno. Mzazi analazimika kujua neno ili aweze kuwafundisha watoto wake kwa bidii na si kwa ulegevu. Watoto wapate kuijua njia ya kuiendaye. Wanapokuwa watu wazima hawatafanya nini? Hawatakosa njia tena, wataweza kila kitu. Next, tunasoma Proverb, Misali. Misali chapter 23 verse 13 up to 14.
Proverbs
Yes.
23, 13 to 14.
Yeah.
Do not withhold discipline from the child. If you swat him with a reed-like rod, if you swat him with a reed-like rod, you shall swat him with a reed-like rod and rescue his life from Sheol.
Shiloh. Hell. Bwana Yesu asifiwe. Unaona naye huyo Suleiman anatuambia kuhusu kumlea mtoto katika ndoa. Anatuambia nini hapa? 23 akasema kwamba 23:13 anasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo atakufa. Tunaishia kwanza hapo. Usinyime nini? Mtoto wako mafimbo. Mtoto kama apigwe hawezi akasikia lolote. Hiyo ni siri ya Biblia. Wasiojua siri watasema wewe ni mnyanyasaji, wewe hujui kulea watoto. No, Biblia inasema ukimpiga huyu mtoto wako atakufa. Watoto wengi wamekia katika kichwa kutokusikia wazazi kwa sababu wameishi maisha ya kutoweza kupigwa wangali watoto wadogo. Wamelelewa, hey baby, stop, can you please stop it? I don't like it. Oh sweet. Na amefanya vibaya. Oh, it's okay. Na amefanya vibaya. Hapigwi. Kesho atafanya kama hivyo kwa sababu unasema it's okay. Kesho kutwa atasema atafanya hivyo kwa sababu umesema it's okay. Baadaye na baadaye atafanya hivyo kwa sababu umesema it's okay. Kwa hiyo unapokuwa umpigi mtoto wako, wewe mwenyewe unajiumiza kwa sababu atakupanda. Atakufukuza ndani ya nyumba, atakutusi mbele za watu. Unampatia mtoto simu wakati watu wako wengi, alafu tena unaanza acha, punguza sauti, punguza sauti. Na wewe ndio ulimpatia, umeshindwa kulea mtoto. Chukua simu ndio. Alafu unakataza usipandishe sauti.
Kwa nini usingekataza kumpatia hiyo simu hadi kwanza usikilize kile kinachoongelewa kiishe, afu mpatie hiyo simu? Unapatia simu, oh, be quiet, be quiet, be quiet, volume down. Hey, ni nini? Ni nini sasa? Mjinga ni mzazi. Unapokosa kulea mtoto wako vizuri katika ndoa, ukumbuke ya kwamba kuzimu inakushukia. Mbona mimi nanena kwa lugha? Kuzimu inakusubiri. Utaenda kuzimu kwa kutolea mtoto wako vizuri. Kulea mtoto vizuri si kumlea kama yai, bali kama kuna maeneo ya kustahili kumpiga ili ajue, unampiga fimbo hata kufa, ila ataelewa ya kwamba ili kumbe ni kosa nililolitenda, sitalitenda tena nisije nikapigwa. Unaona, huyu amepona na kuzimu, huyu ameokoka, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mama wa mzazi ambaye amejua kulea mtoto. Acha mtoto, mtoto bwana, huyu mtoto wangu asikii. Unataka umeshindwa kumfanya kusikia nyumbani, kufika kwa majirani unataka kusikia, hata kusikia. Wengine wanashindwa kuwakemea watoto wao nyumbani, kufika kwa jirani anataka kujipendekeza yeye ndio mlezi nzuri, mtoto tena ansikii, anaonyesha kama ndio yeye mpuuzi wa hali ya juu. Kwa sababu kama umeshindwa kumtuliza nyumbani, usitarajie kumtuliza kwa rafiki. Atakuwa na tabia ile ile, na mwisho wa siku atakayechekwa ni wewe. Ule jamaa hajui kufundisha. Piga mtoto konzi kama ikibidi, mpige fimbo, piga piga kikosa, nawe utakuwa umemwokoa na unajiokoa wewe. Mstari wa 24 akasema hivi, utampiga kwa fimbo. Chukua fimbo mpige, hata kufa huyo, unamuokoa. Chukua fimbo, piga mtoto wako. Serikali na sheria zinatuambia tusipige watoto ovyo. Sisi tunafundisha piga mtoto, ila sikupanda asija kawa msela wa kuua watu mitaani, asija kaona pombe ndio baba yake wa kumfundisha, asija kaona bangi ndio rafiki yake wa kumfundisha. Fundisha kabla hajafundishwa na dunia. Sawa jamani? Fundisha mtoto kabla hajafundishwa na dunia. Piga fimbo hata kufa. Biblia inasema mtoto anajamlia, anafaa, anakuwa malaya kwa sababu amekuwa mwanamke, afundishwi, apigwi. Piga fimbo. 24 tuko hapo hapo. 14 samani. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Ndio maana mzazi unalazimika kuhakikisha mtoto anapokuwa amekosa unampiga fimbo kwa kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kwa nini anaweza kwenda kuzimu? Kwani hana malezi ya kupigwa kwa fimbo, hana uoga kusema nikifanya hiki sitapigwa, si kosa. Anaishi anavyotaka ndani ya nyumba, anafanya anavyotaka mitaani. Mwisho wa siku akifa na kosa hizo ataenda wapi? Si kama si kuzimu. Mungu atapokea mtoto katili? No. Mungu atapokea mtoto jambazi? No. Hata kama amekufa na miaka 17, 18, 16, hataenda kuzimu. Piga mtoto sasa ili baadaye usihukumiwe. Mpige kabisa hata kufa. Na unapokuwa unampiga, Biblia inasema nini? Unamuokoa na kuzimu nafsi yake. Wewe mzazi unasema namuokoa mtoto wangu, alikuwa alishaanza tabia mbaya mbaya, lakini sasa ameiacha ile tabia mbaya mbaya. Ingemtawala angeenda kuzimu, lakini ameiacha. Umemwokoa nafsi yake, umemwokoa mtoto. Lakini wazazi wa Australia wameshindwa. Na wachungaji hawawezi wakafundisha hivyo, wanasema tutafungiwa kanisa. Wako tayari kuwa na kanisa la kupeleka watu kuzimu? Afadhali hili ulifunge kama kweli nasimamia kweli. Afadhali mimi unipige, uniue, unifunge, unikate unavyotaka, kama nafundisha kweli iliyoandikwa katika Biblia, kuliko nikae hapa eti nitakleme pesa kutoka Centrelink, nitakleme pesa kutoka wapi, kutoka ATO ya serikali, kwa sababu niko na kanisa. Kanisa sio lengo kupata pesa serikalini. Kanisa sio lengo kupata pesa ATO. Kanisa ni kuhakikisha unaandaa watu wanaenda mbinguni, ukawaokoe watu. Haleluya. Rasikataka burariki sarare burisa katare. Lazima ufundishe neno la Bwana katika kanisa, ukawaokoe waliokuwa katika kanisa, na watakuwa mchungaji mwema. Sio nakuja ndani ya kanisa nataka tuwe wengi, tuwe 200, 520. Ndo nini? Alafu nyote ikatupa kuzimu. Ndo nini? Lazima ufundishe neno mchungaji. Lazima neno lifundishwe. Atakaye kataa kufundisha neno, yeye ndio atakuwa wa kwanza kushuka kuzimu. Yeye Biblia inasema unapopiga mtoto unamuokoa na kuzimu. Ni faida yake yeye mwenyewe. Mbona serikali watatupigia simu? Atakupigia simu kwa sababu ulimlea ajui hayo mambo. Kufika miaka 17 unataka sasa kuanza kumpiga. Atashangaa hii ni nini? Nanyanyasika mimi jamii. Sijawahi kuona hiki mtoto atashangaa. Hivi alivyo miaka 2, chapa fimbo. Akikuwa na hiyo hali atasema mama uwaga ananipiga, baba uwaga ananipiga. Akifika miaka 10, miaka 13, hata akiona unampiga, hata situka atasema nimekosa. Atajua kumbe nikifanya kosa nitapigwa, na kumbe ninapigwa kwa sababu nafanya kosa. Ukimpiga mtoto unamuokoa na kuzimu. Unamuokoa na kuzimu. Usilie wala usihangaike kumbe nimekosea mtoto wangu. Mpige alafu mwache aende huko. Atakuja tena baada ya saa 3. Mama, I need to eat. That's it. Ndio maisha ya ndoa. Tunajifunza ndoa hapa, tunajifunza malezi. Ndio maana sikukawia kwenye mme mke, niliona kwa mtoto. Ndio maana do bala inajiinua katika Australia, katika Amerika, katika ulimwengu. Watoto kuzaa watoto wengi lakini vichaa. Wana elimu, wanamaliza shule, wako na mabachela lakini vichaa. Hawajulikani. Ukiwaona wengine kazini unaona ni ana elimu ndio, lakini kichaa. Anavyoongea, anavyoishi, anavyoamua, anasema hichi ni kichaa hichi. Mtu wa bachelor anasema hivi. Mtu wa bachelor anaongea hivi, anatembea hivi, anaishi hivi, anavaa hivi. Hichi akijapata huyu mtoto hakupata malezi. Unajua, na unaanza kuangalia nani? Unaanza kuangalia reference kwa wazazi. Walishindwa. Walishindwa kufanya jambo. Japokuwa walisomesha, lakini kuna education ya ndani ya familia ilipunguka, mtoto hana akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Dadule hapa aweza akasema amen, yeye mtoto. Sasa next dadule, next. Waefeso 6:1 hadi 4.
Ephesians chapter 6, verse 1 to 4. Children, obey your parents in the Lord. For this is the right is right. Honor this is the first commandment with the promise, so that it may be well with you and that you may have a long life on earth. Fathers, do not provoke your children to anger. Do not provoke your children to anger, but bring them up in discipline and instruction of the Lord.
Amen. Unaona, mimi nasoma moja moja itashuka. Ni Waefeso 6:1 hadi 4 anasema hivi. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Watoto hapa wanaambiliwa nini? Watii wazazi. Australia watoto watii, hawaambiliwi kutii wazazi. No, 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 no. Wanaambiliwa vya kwao. Ndio maana napewa simu. Ukiona hapa piga 000. Akikusumbua baba piga 000. Namba line ya watoto hii. Ukimwekea mtoto line number ya msaada wake yeye au against ya baba, unafundisha nini? Unamuondoa na kumpeleka kuzimu. Na watoto wanafurahia. Na wazazi wanasema tuko katika nchi. Wazazi wameshushwa chini. Shushwa kabisa. Watoto wanapandishwa. Kimpiga mtoto miaka 5 anachukua simu. Hello, my mother, my father. Unafungwa. Kwa nini ulimpiga mtoto? Biblia inatuambia nini enyi watoto mliokuwa hapa, ya kwamba muwatii wazazi wenu, kwa maana hiyo ndiyo sheria ya Bwana. Hilo ndilo neno la Kristo. Neno lolote litakapokuja kukuambia ufanye tofauti na kumtii mama yako, tofauti na kumtii baba yako, nataka nikwambie hayo hayo yatakurudilia. Mama yako mchawi, umeikamata mchawi. Mama yangu nimemuota ni mchawi, eh? Unakamata, unampiga mama, unampiga mama, unashindwa kumtii. Hayo hayo ya kukamata mama yako mchawi, hayo hayo ya kumpiga mama yako, hayo hayo ya kumdharau mama yako yatakufikia. One day hautatoka katika dunia hii bila wewe kufanyiwa hivyo. Na huyu mtoto wako atakaye kukufanyia hivyo, na yeye hatatoka katika dunia hii bila yeye kufanyiwe. Itakuwa ni mzao wa hivyo hivyo milele na milele na milele, kwa sababu haukuweza kumtii mama. Kaa kimya anapokosa. Kama una acha kumsaidia. Kama unapata kidogo msaidie.
Kuliko kuanza kumchota mama yako kividole, huyo naweza kukupiga wewe, naweza Mungu anakuona, hii laana haitatoka, hiyo itakuwa vizazi baada ya vizazi katika familia yako, mkoo wako utakuwa hivyo hivyo. Lazima kutakuwa kunaonekana mtu wa kupiga mama, lazima kutakuwa kunaonekana mtu wa kupiga baba, kwa sababu umeanza wewe mtoto. Lazima utii mama. Mama hajasoma, mimi nisome. Tii mama yako, tii baba yako. Mama hajui Kiingereza. Wengine wanadharau wazazi kwa sababu hawajui Kiingereza. Wengine wanadharau wazazi wao kwa sababu hawajui kuendesha magari. Na dharau mama. Tii baba, tii mama. Mama yangu haoni tena, tii. Mama yangu ni maskini, tii. Mama yangu hafai, tii. Kwa sababu ya nini ni tii? Mtoto anauliza, Biblia inatuambia nini hapa? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa sababu ndiye Bwana alivyosema hivyo. Kiongozi wa viongozi wote, mwenye sheria wa sheria zinazo ya sheria zote ni nani? Ni Yesu Kristo. Ukileta sheria inayokuja kupinga sheria ya Kristo, wewe na sheria yako utaenda wapi? Kuzimu. Mungu anachekelea wanadamu, anaangalia kuzimu, anaangalia dunia, mwanadamu anavyojiinua na masheria ya ovyo. Lakini umepewa miaka 80 tu ya kuishi duniani. Baada ya hapo hukumu inakusubiri. Okoka, kachana na mambo ya uchafu, tumikiani Bwana. Haleluya. Ni miaka 80. Tena hiyo 80 unaimaliza ulishachoka kweli kweli. Ulishaanza kutamani kufa, una haja ya kuishi. Tunaona kwenye ma age care. Mtu wa miaka 80 hatoki kitandani, amezeeka kweli kweli. Mtu wa miaka 60 hatembei, akojoi tena kwa njia ya kawaida, ameshawekewa mipira. Dunia ni bure. Unajihangaisha. Angalia Mungu. Angalia Mungu ndiye atakayeweza kukuokoa. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli. Hatuna Mungu mwingine sisi, ni Jehova Yahweh ambaye anatuambia watoto watiini wazazi wenu katika nani? Katika Bwana. Maana hii ndiyo haki, ni haki, ni haki. Ukianza kutoka hapo, ukianza kupigia polisi simu kwa sababu mama amekushauri, amekupiga, ukifanya hivyo hawa watu wanakutoa katika haki, wanakuingiza katika upotevuni. Lakini Biblia inatuambia haki ya mwanadamu ni kuweza kuanza kuishi kutii mama, kutii baba, tii aliyekuzaa. Tii, usisumbuliwe na sheria zingine. Mtoto tii mama, mtoto tii baba. Ndiyo haki ambayo Mungu ametupatia. Tumepewa hiyo haki na Yesu Kristo, haki kwa watoto. Bwana Yesu atukuzwe. Akasema hivi, mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimu nani? Kwa nini? Huyu aliyokuwa anaandika hapakuwa wafalme wakati huo, kulikuwa wafalme, kulikuwa wa serikali. Kwa nini Mungu hakusema waheshimu serikali yako na mama yako? Anakuambia kuna baraka fulani pale unapomheshimu baba, kuna baraka fulani pale unapomheshimu mama. Hapo Mungu anaona aliyekutoa mbingu, aliyekutoa kuna kukuleta hapa duniani, amekupanguza mavi mama, amekupanguza mavi toto baba, amekusomesha, umekuwa na elimu ya PhD. Mama akusoma, baba akusoma, lakini nguvu zao zote ameziwekeza kwa elimu yako. Wewe kupata hiyo elimu mama mchafu, wewe kupata hiyo elimu mama mbaya, wewe kupata hiyo elimu mama mchawi, wewe kupata hiyo elimu mama anasumbua mke wangu. Mungu akasema ili upate heri katika dunia. Mnajua maana ya heri? Ustawi, utajiri wa miaka mingi duniani, utajiri wa hela nyingi duniani. Unaambiwa ahadi ya kwamba mtii mama baba yako, maana hii ni sheria, hii ni amri ya ahadi. Tutii wazazi wetu. Tusidanganywe na Australia, tusidanganywe na Amerika. Yote majengo haya yataisha, yatabomoka. Hivi tuko hapa, baada ya hapo unaweza karipuka moto ukawaka. Unakuja hapa next week hatutaingia tena, mimewaka kwa sababu ni mikono ya wanadamu imetengeneza. Lakini ili neno utalikuta mbele huko unapokufa, unapotoka dunia hii, utakuta ili neno nasimama mbele zako zikikuhukumu, zikikwambia wewe haukutii mama yako kwa sababu ya sheria na hii ya hii na hii. Na sisi tulihubiri neno la Kristo ili upate kuokolewa na kuishi maisha matakatifu. Kwa nini hakumtii mme? Kwa nini samani mama, baba, Oh, nilikuwa mchanga, oh, nilikuwa naangalia nataka dunia, nenda kuzimu. Watoto wanaenda kuzimu kwa kosa hili. Hakuna mtoto ambaye hawezi kwenda kuzimu, msidanganyike. Kama ulishaanza kujua mema na mabaya, usijiite mimi ni mtoto, nikifa hapa nitaenda mbinguni, hata kama nimemtusi mama, Mungu anijali. Kwa nini ulianza kutusi? Utaenda wapi? Kuzimu. Nikimkwaza dada yangu hapa, hasira atakayokuwa nayo kwangu ni tofauti na hasira ya Ana. Nitampiga Ana bu, tena baadaye namuita njoo mama, anakuja anasahau yote. Nikimtwanga huyu dada yangu atakasirika, na next year atakuwa na hasira. Huyu si mtoto wa kutokwenda kuzimu, lazima ageuka akaangalie Mungu. Watoto wa miaka kama yako wageuke wakaangalie Mungu, watii wazazi wao. Hukumu ya Bwana inaweza ikashuka kwa yoyote wa miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, lakini tunywe hivyo ili tupate nini? Akasema mstari wa nini? Wa pili, tuko mstari wa pili. Tunaingia mstari wa 3, anasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa kukaa, siri ya kukaa siku nyingi duniani ni nini? Ni kuwapenda wazazi wako, simple. Ni kumtii mama yako baba yako, simple. Mama anampiga baba, tii wote wawili. Ukiingilia nataka kumpiga mama, anapiga baba, nataka kumpiga baba, anapiga mama. Unaenda kuzimu, wao wanadunda duniani. Wao wana miaka hiyo inaongezeka tu kwa sababu hana kosa lolote, hawajatusi wa baba yao. Ni kazi ya familia. Wewe ukampiga baba kwa sababu anampiga mama, Unaenda kuzimu. Miaka ilikuwa 30 umepewa, Mungu anapunguza 10, unabaki na ngapi? Na 20. Watu wanasema miaka 20 kijana amekufa amerogwa. Hajatusi mama huyu. Huyu hajamtusi baba. Huyu hajampiga baba. Miaka inapunguzwa ili tupate heri ya kuishi na amani duniani. Watoto tunalazimika, na mimi ni mtoto wa mtu. Watoto sisi tunalazimika kufanya nini? Kuwapenda baba zetu, kuwatii wa baba zetu na mama zetu, tuwapende, tuishi nao na amani. Tukiwa yes, tuwasaidie. Hatuna hailazimisha, hatutalazimika kuwapatia kile ambacho hatuna, lakini Mungu analazimika tuonyeshe upendo, tuwapatie amani, tuwafurahishe, tuwe na wao, tutembee na wao katika lolote lile ambalo linawakuta, wakaenjoy kusema ya kwamba na sisi tumefurahi Mungu kabisa, tumezaa mtoto. Si mzazi analalamika, kwa nini nimekuzaa wewe wa kichwa kikubwa? Mambo yameharibika. Kazani mimi nitawakomesha wazazi wangu, hawawezi wakanikamata. Tuko Australia, tuko Amerika, natoka hapa nje hapo gongwa na gari, toka huko. Na nimetoka wapi? Kwa wazazi. Umeharibu wewe. Nitafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Unaanza project inaharibika, laana imetoka wapi? Kwa wazazi. Unaanza kutafuta kwenda elimu, elimu inaharibika, laana imetoka kwa wazazi. Hakuna kinachosimama. Chunguza ulipoongea na wazazi ili utubu ungali mzima. Labda baba nilikukosea, nisamehe. Labda mama niliongea vibaya, nisamehe. Ili tuenende sawa sawa sote, twende hivi tulivyokuwa na cheko na furaha leo. Baadaye hapa mimi niende, wewe uende, sote tukutane katika mbingu yetu ambayo Bwana ametuandalia. Mstari wa 4 na mstari wetu wa mwisho akatuambia, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Na usifanye nini wazazi? Msiwachokoze watoto, wanaweza wakaripuka na wao wakasema, unanisumbua kwa sababu umemuzi wewe. Akasema umefanya hivi unapata laana. Mungu anasema wewe ndio umeanza, sio kila laana. Kuna sheria mtu apate laana. Lazima mzazi na yeye ajijue, hivi mimi ni mzazi, siwezi nikafanya hiki mbele za watu, mbele ya watoto wangu. Lakini mzazi unakuwa ndani ya nyumba na kachupi, mtoto anatoka afu unaanza kumkemea mtoto, usikae, usivae chupi, unakaa uchi, anaiga kwako. Unawachokoza wao, wanaiga tabia chafu kwako. Ndio tunavyoona. Kama mtoto amejikuta kwanza kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvuta bangi, anaangalia wengi wanaiga kwa wazazi wao. Wanaangalia mama anakunywa pombe, baba anakunywa pombe, mama anavuta bangi, anasema kumbe ni kitu cha kawaida na mimi naweza kufanya hivyo. Anaanza kuiga. Unamharibu wewe mwenyewe. Tusiwachokoze watoto wetu, wasije wakaongea yasiyofaa mbele za watu, wasije wakatuongelea yasiyofaa na sisi tukabaki tunawakasirikia bure. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishia hapa leo.